Swali uliulizwa kwenye media moja kubwa, sitaki kuitaja hapa. Ulitoka hapa ukafanya ngoma na Chemical 2000 na kadhaa mpaka 2022 ndio umekuja kutoboa. Ndugu yangu, hii miaka kadhaa ulikuwa wapi? Ile swali nililipenda sana kwa sababu mimi nilikuwa nakuja time fulani hapa tunakutana, shakutana kipindi cha Magufuli, video yao na shoot kule na Moko tulikutana, movement zilikuwa zinaendelea. Lakini tunataka tujue hapa katikati, na wadau wa Fresh TV wenda kuiona ile interview. Tunataka tujue na sisi. Hapa katikati ulikuwa unafanya shughuli gani zingine?
Mi mara zote nimekuwa nafanya muziki. Mara zote. Nafikiri kipindi pekee ambacho nime take break kwenye muziki ilikuwa 2019 ambapo niliamua kujiweka pembeni kidogo na mambo ya muziki, nikawa nafanya shughuli zangu zingine, kusoma, lakini pia shughuli za hapa na pale za kujipatia riziki. Lakini kuanzia 2016 kuja 2018, 19, hiyo ndo nikapumzika. Muda wote ilikuwa mimi ni muziki, muziki na mimi. Kwa hivyo nafikiri kitu kikubwa ambacho watu watakuwa wanauliza labda ni kwa nini ngoma hizi zingine hazikuweza kufanya vizuri, jambo ambalo jibu lake ni moja tu, wakati. Wakati ukiwa haujafika hata ungefanya kazi 100, kiukweli kabisa ni ngumu sana. Mimi huwa naamini kwenye hilo. Kwa hivyo nachoamini mimi kwenye mwaka huu 2022 uliopita, kikubwa kilichofanya kazi kubwa kuliko chochote ilikuwa ni wakati. Ilikuwa ni wakati wa Centano, kwa hivyo imekuwa wakati wake tu, kitu ambacho kama nisingekuwa naishi nacho kwa kuamini kwamba uko wakati mimi niendelee tu kufanya, nafikiri ningekuwa nimeshakata tamaa, kwa sababu vitu ambavyo unakutana navyo, una invest, unapoteza, hakuna shows, hakuna mdhamini, hakuna sponsors, hakuna bosi, hakuna management. Mara nyingi sana kwa watu wangesha kata tamaa. Mimi nitakupa siri moja. Mimi wakati natoka Kigoma 2012 kuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, nilikuja kwa ajili ya kusoma, lakini pia kupata connection za muziki za hapa na pale. Lakini muda huo nyuma yake zaidi ya kama 2009 huku, kuna washikaji zangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi Kigoma, walishakuja mjini. Mpaka kufikia 2013 hakuna hata mmoja ambaye alikuwa kwenye dira tena kuendelea kufanya muziki. Walishakata tamaa kabisa, siwasikii, sijui hata wako wapi yani. Lakini naambiwa wako Dar es Salaam hii, hawaachii kazi, hawafanyi chochote, kwenye social hawapo, kote hawapo, kwa maana kwamba walishakata tamaa kabisa. So hata mimi ningekuwa ni mtu ambaye labda siishi kwenye ndoto zangu, siishi kwenye kupambania kitu nachokiamini, naamini kabisa 2023 ningefika labda ni mwamba fulani conductor, ningefika labda mfanyabiashara, ningefika labda ni mwajiriwa sehemu fulani, ningefika labda ni mwamba fulani ambaye kasha roast kabisa, kashapoteza teja, au pengine ushakata tamaa kabisa, ushakuwa frustrated, umekuwa chizi au umeshaaga dunia. Lakini mimi zaidi kitu kikubwa ambacho nimekuwa nacho kwenye maisha yangu, huwa naamini kwenye wakati, na ni kitu ambacho nimekuwa nikiishi nacho mara zote, subra, yani ndo kitu pekee mimi hunibeba.
Kuna clip yako moja Centano, nakumbuka watu wengi wanapenda kuitumia sana TikTok, ilitembea kinoma. Ulikuwa unatumia hiyo kauli, ukiona sio kitu fulani kimenani, achana nacho, kuna kitu. Yaani ile kauli ilitembea sana ndugu yangu. Ilikuwaje ile issue?
Mara nyingi mimi huwa nazungumza maisha yangu, mara nyingi sana. Mimi watu wengi wasichokijua, mimi si mfuatiliaji wa watu. Sio mfuatiliaji wa udaku, sio mfuatiliaji wa habari yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye naogopa sana kuwa frustrated kujua watu wengine wamefikia wapi. Kwa hivyo vitu vingi, kauli nyingi ninazozitoa huwa zaidi zinagusa maisha yangu mwenyewe binafsi, experience za maisha yangu, na nikimaliza hapo inaishia hapo. Kwa hiyo hata ile clip nafikiri ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatia tu moyo kwamba ukiona mlango huu mmoja umefunga, basi asikate tamaa mwanao, mwambie kuna mlango mwingine unaweza ukafunguka. Kwa hivyo mara nyingi sana ni kitu hicho ambacho huwa naamini. Mimi nimekuwa nikiishi na watu, kwa hivyo najua vitu kadhaa, si vingi, vitu kadhaa kwamba mara nyingi sana watu huwa tunatafsiriwa kwenye mafanikio baada ya kuonesha matokeo tu, lakini sio zile juhudi za mtu kufanya kitu kila wakati. Watu huwa hawazihesabu hizo. Mtu tu anakuja kukuona ukiwa umefikia hapa ndo anatafsiri kwamba okay, sasa hivi ana maendeleo, lakini huku nyuma watu huwa hawahesabu kabisa yani. Kwa hivyo watu wengi sana akishafanya vitu vingi anachoka, anaona ah, basi bwana imetosha, nishafanya kila kilichowezekana. Kila kilichowezekana ni ufanye mpaka pale ambapo unaona umefikia lengo tu. Kwa hivyo ndio kitu ambacho mimi mara zote nimekuwa nikifanya. Kama unavyoona, kwa mfano mimi naweza kukwambia TikTok mimi imenibeba, lakini mimi ni mwanamuziki. Njia zangu zote nilizozitumia kwenye muziki zilifeli kabisa, zilifunga. Nishafanya mavideo, nishawekeza milioni 5, nimeshawekeza milioni 6. Ushaweka mahela mengi kinoma, ni sometimes mpaka unaogopa hata kumpigia mzazi simu, bwana mama naomba hata 300,000 au laki, hata na njaa hawezi kukuelewa. Wewe si uliwekeza kwenye muziki tulikupata hela wewe. Mwisho wa siku unakuwa huna hata 100. Kwa hivyo Nilichoamini ni kwamba labda njia hii sio sahihi, hebu nitumie njia nyingine kwanza ya kukaa karibu na watu. Ndio maana nikafungua TikTok na nikawa nafanya kitu kingine tofauti kabisa na muziki. Mistaki zile, kuna hizo nikuambie kitu, ni vitu ambavyo vimenisogeza karibu na watu, na mwisho wa siku nimekuja kuachia kitu kwenye muziki wangu na kimeweza kufika sehemu, ukianzia kwenye ngoma kama Kiss Me, ukija kwenye ngoma kama Fall in Love ambayo iliweza kunikutanisha mpaka na Kusah tukapiga remix. Na imenifanya nikae karibu na watu wengi sana ambao kirahisi kama ningeendelea tu kukomaa na muziki peke yake ingekuwa ni kitu kigumu. Kwa hivyo nilitafuta mlango mwingine ambao unaweza kuwa regerege, nikaforce mpaka tumefungua.
Mlango mwingine regerege, sasa sijajua ni wapi bwana. Ma TikTok kule kumekuwa kwake ni njia nyepesi sana ambayo imemfikisha mjini sasa hivi. Ukizungumza kijana ambaye anazungumzwa sana, kijana ambaye anafuatiliwa sana sasa hivi na watu wengi, Centano huwezi kukosa kabisa. Mimi nadhani kuna kitu kingine ambacho Centano kuna mtu anaweza akawa kijui, mimi nikamwibia. Ni producer pia kama sikosei.
Actually ni producer kwa sababu hata ngoma zangu nyingi ukianzia hiyo Kiss Me niliproduce mimi, mastering akafanya Moko. Fall in Love nimefanya mimi kila kitu, mixing na kila kitu yani nikafanya mimi. Hii ngoma ya sasa hivi nimeproduce mwenyewe, mixing akaja akafanya Moko, akaongeza na baadhi ya vitu. Kwa hiyo Centano ni producer pia toka kitambo sana, isipokuwa mara nyingi sana ninaogopa sana kuwaonesha watu kila kitu ambacho mimi ninacho, kwa sababu ningependa wanifahamu kwenye kitu fulani. Unajua mara nyingi sana usiwachanganye watu, wasikukute huku wasikukute huku. Watu wanashindwa kuelewa na kukuona kama hauna msimamo au unaleta ujuaji mwingi sana. Watanzania mara nyingi tuko hivyo, lakini mimi ni mtu ambaye najishughulisha na vitu vingi sana, lakini lengo kubwa zaidi ni kuweza kujipatia riziki tu, si kushindana na mtu yeyote, ni kujipatia tu riziki. Ukiona ukipiga picha unapata riziki, napiga picha. Ukiona nikiedit video napata riziki zangu, napata riziki hivyo, napambana na shoot videos. So Centano pia ni producer.
Ila kikubwa tusikabe, tusiibe wala tusifanye kitu cha dhuluma.
Yani hivyo tu, hicho ndo kikubwa zaidi.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana. 2022, 2023 imekuwa njema sana kwako. Tunatarajia sasa kuona baada ya hapa Centano tunamuona yuko kwenye level za kimataifa zaidi. Makolabo manini manini.
Mimi nafikiri kila kitu kinawezekana. Mimi binafsi ni mtu ambaye nimekataa kabisa kuota ndoto ndogo. Yaani ndoto ndogo mimi bora nisilale usingizi. Lakini nahakikisha nikilala ndoto yangu ni kubwa. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaambia hata washikaji zangu wa karibu kwamba tunapoteza muda mwingi sana kusupport watu wengine ambao mwisho wa siku wakishafikia level fulani wanahisi hatuna msaada kwao. Kwa hivyo muda mwingi ni bora tupoteze muda kwenye kujifunza vitu ambavyo hata sisi vitatunufaisha. Tukishakuwa tumenufaika ni rahisi kuwasaidia watu wengine pia wakaona kwamba okay, hao walitusaidia. Kwa hivyo mwaka 2023 na ndoto kubwa. Swala la matokeo ni swala la Mwenyezi Mungu, lakini mimi kwenye kufanya vitu mara nyingi sana nimeinvest muda wangu kwenye kuota ndoto kubwa. Kwa hivyo watu wategemee hayo makorabo makubwa, inawezekana. Watu wategemee kwamba tunaweza kupata hiti lingine kubwa, inawezekana. Yaani mimi kwangu mimi naona kila kitu kinawezekana kabisa kabisa kabisa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana, kwa sababu sikuwahi kuota kama mimi naweza nikazaliwa, sikuwahi kuota kama nitazaliwa Tanzania, sikuwahi kuota kama mimi nitakuwa mwanamuziki. So kama nimekuwa hivi ni kwa sababu tu ya ile ari yangu mimi mwenyewe kutaka kitu fulani kukifanya. Kwa hivyo mimi niseme mara nyingi nimejikita kwenye kuota ndoto kubwa, kupoteza muda wangu kujifunza kuhusu hicho kitu, kukichimba zaidi na kukijua, na baada ya hapo ni kukifanya kwenye ustadi ambao unanitosheleza mimi kusema kwamba okay, nimejitoa kwa nguvu zangu zote kufanya hiki kitu. Hata kinapofeli nakuwa sina cha kujilaumu kwamba lakini hapa nilifeli kwa sababu sikuinvest hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi mara nyingi ninajitoa sana kwenye vitu vyangu. Ndoto kubwa zinaendelea 2023. Tutegemee makubwa kutoka kwa Centano, kazi nyingi sana. Swala la matokeo tumwachie Mwenyezi Mungu.
Kusah alikuamini na ana imani kabisa brother yako aliamini kitu kutoka kwako. Tumzungumzie kidogo kwa kifupi tu Kusah kwa Centano.
Mwenyewe anajiita bro. Mwenyewe anajiita bro. Na mimi nalipitisha hilo kwa sababu katika watu ambao ni very cool, yani nimetembea sana, nimekutana na wasanii wengi sana wakubwa, lakini mwisho wa siku ni kwamba wanakuwaga tu na attitudes, ndo kitu pekee unakiona kwao. Lakini ukizungumzia Kusah, Kusah unazungumzia package ya kila kitu kuhusu msanii. Acha muonekano, acha showbiz, acha ile kujitoa, acha kuwa on time. Talent kubwa, mwandishi, yani ni mtu ambaye ana kila kitu kinachotakiwa kwenye muziki, lakini zaidi ya yote bado yuko humble. Ni kitu kigumu sana kukutana nacho ndani ya mtu mmoja. Yani ni vitu ambavyo unaweza kukutana na mtu ana talent ana kiburi, unaweza kukutana na mtu talent hana, ana hustle, afu mwisho wa siku hawezi kwenda popote, lakini Mwamba ana kila kitu kinachotakiwa kwenye swala la game. So swala la yeye tu kuniamini, hii collab huwezi amini, yeye ndo aliyeniambia, oa hii kazi tuifanye. Tulikutana Kenya kwenye show na yeye ndo aliyeniambia hii ngoma inabidi tuue mwanangu, hii ngoma mimi naipenda mimi mwenyewe binafsi, yani hii ngoma tutaifanya. Na kweli tulivyorudi Bongo na tukaifanya. Si unajua kuna ule tofauti wa mtu kufanya kitu kwa sababu wewe umemuomba na mtu kufanya kitu kwa sababu amekipenda. Aliifanya kwake akanitumia, oa nimeifanya kazi hiyo hapo, sikiliza afu niambie kitu. Aliua sana kwenye hiyo ngoma, na ndio maana mimi mpaka leo nasema ile ndo ngoma yangu kubwa kwa mwaka 2022 23, yani ile ndo ngoma yangu kubwa, na naamini bado ina nafasi kubwa sana ya kufanya kitu kizuri.
Na nimeona mara nyingi alikuwa anaisupport, anaipost nini, anaimba na vitu vinginevyo.
Yeah, ni hivyo, yani ni mtu ambaye amejitoa sana kwenye ile kazi, japokuwa alikuwa na ratiba nyingi sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye alipush yani kwa nguvu zake zote, yani vile alivyoweza. So ni mtu ambaye mimi binafsi namu appreciate katika watu ambao nimekutana nao siku za karibuni, yeye ni mtu. Yeah.
YouTube yako inaonekana sasa hivi imekuwa njema sana. Ma platform yote inaonekana imekaa poa sana. Mziki wa kwako sasa hivi umeutengenezea mazingira kuweza kupata hela huko. Tuachane na mashows nini na vitu vinginevyo.
Focus yangu mimi siku zote huwa sio pesa. Ingekuwa focus ni pesa, mimi ningeshaacha muziki, kwa sababu kukaa kwenye miaka 10 hujai kulipwa, hujai kuwa na show, hujai kuwa na hizo kusijui kuchukua pesa YouTube, ni kitu ambacho ningefocus na pesa ingeshanitoa kabisa kwenye leli. Lakini mimi siku zote sijawahi kufocus. Sijawahi hata mtu akiniita kwenye show yake mara nyingi huwa anamwambia tusizungumze kwanza kuhusu malipo yangu. Nataka wewe niambie una potential ya kupata watu wangapi kwenye show yako, ndipo ambapo tuzungumze tu kwenye gharama inayoendana na kitu chako, kwa sababu mimi naelewa muziki mara nyingi imekuwa watu wengi huwa wanasema muziki ni biashara, lakini kwangu mimi ni kogo tofauti sana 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 sana. Hakuna slogan ya muziki ni biashara. Muziki biashara unaua vipaji vingi sana. Mimi muziki nimeufanya kama entertainment, ambapo entertainment ina entertain biashara. Yeah, so kwa mara nyingi sana si mtu ambaye nimekuwa nikidili kabisa kwamba YouTube yangu itaniingizia bei gani, itaniingizia kiasi gani. Ni mtaalamu wa mambo ya IT na internet marketing. So naelewa kabisa kwamba kila kitu unachokifanya kwenye mtandao kinaweza kikakulipa chochote unachokifanya. Lakini kwenye swala la muziki wangu, linapokuja swala la muziki wangu, mimi nafanya kwa sababu kwanza love, napenda kitu nachokifanya. Mambo ya malipo na vitu gani huko mbele sana huko, yani mbali sana, ninaviona mbali sana. Kwa sasa hivi mimi niko kwenye level ya kuinvest tu kwenye muziki, na ndo kitu ambacho huwa najivunia. Hata nikiangalia dashboard yangu huwa tunaangalia kuna watu wapya wangapi, sio watu wangapi wanatazama. Kwa sababu wanaweza kuwa watu hata wameangalia watu 100,000, lakini wote ni watu 2,000 waliojirudia. Kwangu mimi huwa naangalia watu wapya wangapi ambao wametazama kitu changu. Hiyo ndo huwa faraja yangu kwamba okay, nimeongeza mashabiki. Hakuna kitu ambacho huwa kinaniuma kama unaingia Instagram nakuta kuna watu 10 wamekuwa unfollow. Unaanza kujiuliza kwani nimekosea wapi? Kwa sababu hao watu walikuwa wananifollow kwa nini? Kitu gani labda nakosea? So most of it ni hivyo, unapoenda juu kuna watu ambao inawaumiza, unavoenda juu kuna watu inawafurahisha, lakini tunachokiomba siku zote ni ukienda juu upate love kubwa kuliko hate. Kwa hivyo mi si mtu naedili sana na kuangalia dashboard zangu shingapi inaingia, sio kitu nachokifocus nacho, sio pesa. Yani kwangu mi ni love.
Sawa, watu wa Kigoma bwana, mmekuwa na bahati sana hapa mjini. Tunaweza tukasema sasa hivi ndo kama mmeliteka soko hivi, kuanzia kwenye mziki, kuanzia kwenye ma Instagram, kwenye manini. Siku hizi bwana, tunaweza tukasema kijana ambaye ameiteka soko la TikTok ni Centano. Hebu tuizungumze, kwa nini mmekuwa na bahati sana kuhusiana na social media zote, mmekuwa mkiteki nafasi nzuri sana?
Mi sifikiri kama ni bahati, nafikiri ni tunajituma sana. Swala la bahati mimi kwangu mimi,
Hutaki kusikia.
yani swala la bahati huwa linanikuta njiani nikiwa kwenye mwendo. Kwa hivyo nafikiri hata vijana wengine ambao ni maarufu kichunguza kutoka Kigoma, wote ni watu ambao anaamka asubuhi na content, analala jioni na content. Kwa hivyo muda mwingi sana tumekuwa ni watu ambao tunatia bidii sana kwenye vitu vyetu na tunaviamini vitu vyetu, haijalishi kitu watu watatafsiri namna gani. Lakini sisi tunachokiamini zaidi ni kwenye kufanya kazi tu. Swala la bahati kwetu bwana hapana. Yaani swala la bahati mara chache sana mi kuhisi nina bahati. Mi mara nyingi huwa naamini kwenye juhudi, mtu yote kilifanya juhudi itakulipa tu.
Umekuwa karibu sana na Moko miaka mingi Centano, toka nimeanza kukufuatilia ni miaka mingi sana. Moko ni mshikaji gani kwako?
Moko bwana si mshikaji tena, Moko ni familia.
Mimi na Moko nafikiri tumeshatoka kwenye swala la kuwa kama marafiki. Sasa hivi tuko kama familia, kwa maana kwamba ni bro ambaye nikiwa naumwa lazima ashughulike na mimi, akiwa anaumwa lazima nishughulike na yeye. Kwa hivyo tumeshatoka kwenye hiyo level ya kuwa tu marafiki. Ni kitu ambacho najua maisha yake, najua familia yake, najua matatizo ya familia yake, najua matatizo ya familia yangu. Ni mtu ambaye nimekuwa naye kwa kuishi tu chini ya bati moja, nafikiri huu ni mwaka wa 5. Kwa hivyo ni kitu ambacho unaweza kaona kabisa this is a family. Yani kama ulikuwa na mtoto yuko darasa la pili sasa. Kwa hivyo unamjua tabia zake, unajua kila kitu chake. Kwa ni family.
Sasa hivi Moko ana magoma na ndugu yangu, magoma yake ndugu yako naye anatisha. Alafu wote mmekuwa na sasa hivi mna bahati kubwa sana. Wewe Moko mmekuwa mnaenda sana mjini. Kama ile ngoma aliyomshirikisha Alikiba mzee wangu, hatari, chupa kali.
Yeah. Moko ni mtu ambaye katika watu ambao watu hawajui, katika vijana ambao wana juhudi sana nyingi sana, wanalazimisha sana vitu. Unajua Moko mimi naweza kusema ni nambari 1 katika watu ambao mimi nishaikuwa nao. Anafanya kazi, anaamka saa 3 asubuhi, anafanya kazi mpaka saa 8 usiku, na bado akilala anakaa tena anasikiliza mziki. Yani yeye muda wote anawaza muziki kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo naweza kusema juhudi yake imemfikisha hapo alipo. Nilikutana naye Moko akiwa hajui production, akajifunza akajua. Nilikutana na Moko akiwa hajui kuimba. Sasa hivi Moko anaimba na anawatisha waimbaji. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana juhudi na yani niseme vile vile tu, ukiacha tu kusema kwamba bahati nayo ni kitu, lakini ni ana juhudi pia. Yeah.
Centano bwana, mimi nashukuru kwa time yako, lakini nataka uwape faida pia vijana ambao kwenye hii nyimbo hii ambayo mimi ndio imenileta hapa sasa hivi ina kitu ndani yake, lakini hebu waibie kidogo, waambie vijana ambao huenda mtu anapata pesa nyingi kwa wakati huu wa sasa hivi 2023, alafu yeye aangalii 2024 itakuwaje. Kuna kitu likizungumza kwenye ile nyimbo.
Kiukweli kabisa nafikiri verse ya pili imejifafanua vizuri kabisa kwamba hata ukija kwenye bridge ya kusema sina baba sina mjomba, hii kauli unaweza kaitafsiri kwa udogo sana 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 sana, lakini ni kauli ambayo mimi nimekutana nao mara nyingi sana kwa watu ambao wanajielewa na wameenda mbali, kwamba kwa nini unapambana kiasi hicho, kwa nini unajitoa kiasi hicho? Ni kwa sababu natamani kuishi maisha mazuri, lakini sina backup vile vile. Nyuma yangu kuna wadogo zangu wananitegemea, nyuma yangu kuna wazazi wangu ambao tayari wameshakuwa miili yao imechoka. Ni ngumu sana kumaintain kila kitu. Wao wanachokitafuta sasa hivi ni pesa tu ya ugali. Mara nyingi sana vijana tumekuwa ni watu ambao tunajisahau sana, ni watu wa kuvimba. Ukipata kitu kidogo inakuwa ni shida kwa watu wengine, lakini mara nyingi watu wengi hawajui kwenye uwekezaji, hawaamini kwenye tuseme kesho. Kesho huwa ni ngumu sana kuliko leo. Unawezekana leo ni ngumu, lakini nikwambieni kitu kimoja, kesho ni ngumu zaidi kwa sababu huipangilii wala huijui. Unaweza kuwa ukadhani labda kununua gari, kununua simu, kupanga nyumba nzuri ni faida kubwa sana, lakini usichokijua ni kwamba hivi vitu vyote vinaweza kupotea ndani ya siku moja, afu kesho yako ikawa ni ngumu sana. So vijana tu tujikite zaidi kwenye kuwa na maamuzi ambayo yanaifanya kesho yetu iwe ni nzuri zaidi ya pale, na ndio maana ifikie wakati ambao kama mahusiano hayana faida, hayana maana, ni bora mara mia kuachana nayo, kwa sababu mahusiano yako hayatengenezi familia, mahusiano yako hayatengenezi future yako. Haina haja ya kuyang'ang'ania sana.
Safi sana, kizazi sana mwanangu Centano. Mimi napenda sana kwa maneno yako makubwa. Mungu akubless sana. 2023 iwe kubwa sana kwako.
Shukrani sana mzee.
Time ichukuliwe. Kama nilivyowaambia hapo awali bwana, tulikuwa na superstar Centano. Ngoma sasa hivi iko YouTube pale. Unaweza ukapita kwenye YouTube yake pale Centano. Anapatikana kama hivyo, unaweza ukasubscribe pia YouTube yake na ukaweza kupiga naye mastori Instagram pale. Centano, hiyo Instagram tunapatikanaje pale?
Instagram mimi natumia Centano Boy, TikTok natumia Centano Boy 26, au andika tu Mistaki utanipata chap.
Oya, hiyo umeua sana. Mimi sitaki. Sasa ulienda mjini sana ndugu yangu na ile issue. Okay, mimi nikushauri tu mtazamaji wa Fresh TV, unaweza ukatupitia pale pia kwenye page yetu ya Instagram, tunapatikana kama Fresh TV Tanzania, Facebook kama Fresh TV Tanzania. Pia usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV, utakuwa umeua sana na utaviona hivi vyote vya Centano hapa hapa. Ciao.